Nataka nionane na wahudumu wa hapa ndani ili tuweze kupata mastori kibao. Endelea kuwatch hapo kwa Material TV ili uweze kupata taarifa zetu nyingi. Ngoja ni oi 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 oi. Yes, mambo. Mambo vipi?
Ah, fresh, mambo vipi?
Unyama mwingi, vipi harakati?
Ah, unyama wa kutosha mzee wangu. Karibu.
Nakubali sana. Nimeingia leo kwenye maeneo ya wajanja, naona kuna vitu kibwena hapa, na utuambie unaitwa nani na hapa huko kama nani?
Ah, mimi kwa jina wanaonijua watu naitwa Dimikato. Yeah. Ni CEO wa Dimikato.
Amini sana wajanja wote naona wanaibuka hapa Dimikato, na mimi nikasema isiwe tabu, ngoja niibuke hapa alafu niweze kupata vitu vingi sana. Na kwa wafuatiliaji wetu wa Material TV, wale wote ambao wanaweza kutuona hapa, niko ndani kabisa humu kwa Dimikato na niko na CEO hapa aweze kutuambia vitu gani ambavyo vinapatikana humu ndani, na naona kuna vitu vikali vikali sana vile ambavyo vinasumbua town. D, hebu tuambie duka lenu linauza vitu vya aina gani ama design za aina gani?
Yeah.
Kwa maana bidhaa zenu zinapatikana kwa watoto wa kiume ama na watoto wa kike pia zinaweza zikapatikana hapo?
Ah, nguo ambazo tunauza mara nyingi ni unisex. Kuna nguo za kiume lakini pia kuna unisex ambayo kuna mdada anaweza akavaa na mkaka pia anavaa. Kuna track, kuna cargo panti, kuna matisheti ya kinamba namba, kuna nini hiyo na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunauza nguo ya kila aina. Kwa mdada anaweza akaja hapa japo za kiume lakini akapata nguo zake.
Okay.
Yes.
Ni kweli imetisha sana, na nimetoka huko nimesikia wanyama wengi sana wanapata huduma kutoka hapa Dimikato. Nini kinawashawishi mpaka wanakuja hapa kwenu?
Na kitu ambacho kinawashawishi mpaka wanakuja hapa ni vitu vizuri. Bro, watu wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo sisi tunachoamini tunaweka kitu kizuri hapo quality. Yeah, na ndio maana watu wanakuja sana sana sana.
Unyama huu mwingi unatoka wapi? Yaani mnachukulia wapi hizi kazi zenu?
Ah, unyama huu sisi mara nyingi huwa tunaagiza 2K. Yeah, tunaagiza. Tunaleta, tunauza, hatuchukui migalo migalo ya ovyo ovyo. Kwa mara nyingi sisi tunaagiza.
Yes, wafuatiliaji wetu wa Material TV, kama unavyoweza kuniona nimeshaini hapa. Dimikato ndio wamenisababisha, wamenivalisha kama hivyo unavyoweza kuona, na wanyama wote town hapa wanang'aa hapa Dimikato. Na niko na CEO hapa, yeye ndo anaweza kutufungulia. Auaga wachukuage malonya lonya, au wanachukua zile kazi ambazo zina trend town na vile vitu vyote ambavyo akina Chino Wanaman, wale wote akina Mario wanavaa hapa na Dimikato. Dimikato.
Yes.
Kwa namna moja ama nyingine watu wengi huwa wanapenda vitu vizuri kama ulivyokwisha zungumza. Unawezaje kuambia pindi wanapokuja hapa wateja wenu huwa kuna discount yoyote? Kwa sababu ni kitu ambacho kinawashawishi watu wengi kuja kwako. Nataka nijue siri yake ni nini hapa, mnawashawishi vipi wateja wenu?
Cha kwanza vitu vyetu viko vizuri, vina quality nzuri. Alafu cha pili pia hata bei yetu kidogo iko vizuri. Alafu nafikiri ndo kitu ambacho kinawashawishi zaidi watu. Watu wanapenda kupendeza vitu vizuri, alafu ya chini kidogo bei yake sio kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kitonga karibu na bure.
Yes. Naweza nikasema hivyo.
Okay, nimeona wanyama sana humu ndani na ngoja nijaribu kupata mawili matatu ili niweze kujua na wao wanahusika na nini humu. Nitarudi kwako Mikato. Hey, mani mani mani. Uona mwanangu mambo.
Jana bless bro.
Nyama.
Mambo vipi?
Nimekukuta humu Dimikato, naona mzee unatupia mikato ya kwenda.
Ni kweli bro. Hapa ni serikalini mji wa kodi, si unajua zile.
Mimi kwanza nakubali kodi za kutosha, na naona harakati humu zimekuwa za kutosha vile vile, wanyama wote unyama wote wanayamia humu. Hebu niambie uko hapa kama nani na uko humu unafanya unashughulika na kitu gani?
Mimi nipo hapa kama marketing manager. Nitumie hivyo rahisi, mimi ni manager wa Dimikato Classic.
Ah? Bwana, hebu niambie sasa wateja wa aina gani ambao mnakutana nao humu kwenye Dimikato?
Sasa hapa tunakutana na asilimia 90 ya wateja aina yote. Aina yote ya wateja tunakutana nao. Kwa sababu sisi tunauza unisex. Wanawake wanavaa, wanaume wanavaa, unajua? Kwa asilimia 90 ya wateja wote hapa wanaingia.
Umeua sana mwanangu, kile nikikuangalia hapa mitupio kama bei gani hapa?
Hapa ni normal tu, unajua nyonge sio tuendekezaji Dimikato.
Sasa nataka tujaribu kumshawishi mtu ili aone anataka kupendeza kama ulivyopendeza, aandae kama ngapi?
Safi, aandae hela ya kipande cha kuku. Kwa mfano kama ilivyokuwepo hii. Umecheki hii? Hii shilingi 35,000. Sio bei kubwa sana, unajua eh?
Yes.
Alafu hii ya juu hii ni shilingi 20,000.
Yaani vinawezekana tu hivi vitu.
Amini, hata mimi mwenyewe nimekubali.
Sasa.
Sasa sijui nizungumze nini hapa, maana yani umenifilisi kila kitu. Huu nyama huu madeni wapi?
Hii ni ya 2K.
Kitokee.
Hii from 2K. Kama unavyojua hapa sisi hatuuzagi famba zile. Famba sisi hatuuzi kwa sababu wateja wetu tushawazoesha. Tunauzia vitu nambari moja na wenyewe wanakiri na wamekubali.
Umeona dundo moja kali sana na natamani da sasa huu nyama. Oya, hebu check kwanza kitu hicho hapo. Yaani hivi vyote unapata hapa Dmikato, na kama unavyoweza kumuona mwamba ameshaini hapa, na hata mimi pia unaniangalia hapa nimeshaini kutoka hapa hapa Dmikato. Unyama wote, unyama hizi unaoona hapa Dmikato hapa. Sogea mikato hapa. Oi. Nyama kama huu nyamwezi huu. Maana huyu kitu cha mbele mbele hiki. Kama ishi ngapi?
Hii kama hii baba, hii ni shilingi 95,000.
Ha?
95.
Ukitonga tu karibu na bure hivi.
Inawezekana tu bro, ni bei kitonga tu.
Sasa mbona watu wanakuwa waoga sana kusogea hapa?
Unajua inakuwaje kwa sababu gani unajua? Yaani asilimia 90 ya sisi wa si ndio rahisi pale, lakini asilimia 90 ya watu, baadhi ya watu ni waoga, lakini kuna wengine wanajilipua, wakijilipua mara ya kwanza, mara ya pili wanaseleka tu wenyewe, unajua kumbe inawezekana na kweli hivyo wanatia.
Najua kwenye mengi sana wewe lazima kuwe na changamoto katika ile hulka ya watu wanaokuja hapa kuja kujipatia huduma kama hizi, na nimeona bei zenu sio kivile, yani ina uwezo wa kumshawishi mtu na akafanya jambo akapendeza town. Mnakutana na changamoto gani pindi pale wateja wenu wanapokuja hapa?
Changamoto ambazo tunakutana nazo, changamoto zipo japokuwa sio kubwa sana. Changamoto kwa mteja wa kwanza. Kwa mtu ambaye anajifunza kuvaa, kwa sababu kuna mtu mwingine kuvaa ni hobi yake, alafu kuna mtu mwingine kuvaa anajifunza. Sasa kwa yule mtu ambaye anajifunza ndio kidogo kunakuwa na mtihani, kwa sababu yule ambaye kuvaa ni hobi yake anajua. Kwa mfano, mtu akishaenda yale maduka majirani majirani huko sijajua, lakini akikuta labda kitu famba, akaambiwa labda t-shirt shilingi 20,000 labda 18, 17 huko, unaona bwana. Alafu akaja hapa akuta t-shirt nambari moja kama ilivyokuwepo hii.
Kama hiyo.
Akaambiwa shilingi 35,000, 40. Lazima ataona huyu jamaa kalewa nini? Yaani t-shirt kama hizi t-shirt kule mtaani shilingi 13,000, 14,000, alafu jamaa anasema 35,000. Kwa changamoto ndo kama hizo.
Kwa hiyo mnamsaidiaje mtu kama huyo?
Mtu kama wewe anatakiwa muelimishe. Yaani changamoto ipo kwenye hapo sasa, kwenye kuelimishana sasa.
Okay.
Kumtoa kule kama bwana sikiliza, t-shirt kuna famba na zenyewe. Hizi ni zenyewe sio famba. Sasa kumwaminisha sasa kama hizi ni zenyewe ndo mtihani sasa.
Unyama wa kutisha sana, na mimi nimekubaliana na wewe na kile ambacho umezungumza. So jamaa anaitwa
Sasa mimi nataka kaka la taifa.
Kaka la Taifa.
Kaka la taifa.
Jina kakupatia nani bro?
Hii ni washikaji tu wameniangalia tu kwa sababu nilivyo mimi nina jicho bro.
Yes.
Mimi naweza ukaja bro nivae nini, nikamwambia usipate shida, vaa kile kile, lakini na kweli ukija ukigusa unatoka vile vile.
Mule mule.
Kama ulivyotarajia wewe mwenyewe.
Amini.
Kwa hata ukaniangalia akasema wewe kaka mfano, wewe kaka la taifa.
Hizi hapa maua mwanangu nakupa hizi hapa.
Na siku hizo umeniongezea jina lingine na kwa kiranja mkuu.
Wapamba kali.
Kiranja mkuu hapa mpaka.
Kutoka hapa hapa.
Hapa hapa mji wa Kodi Dimikata.
Okay, mzuka mwingi. Jamaa anaitwa kaka mkubwa, kaka la Taifa au Kilanja mkuu.
Kaka la taifa. Kiranja mkuu.
Jamaa ana majina mengi sana, na mimi nimemkuta hapa ndani na kweli jamaa ameua kweli kweli, unyama huo kutosha.
Sawa.
Usimuone tu chino wanamani kapendeza, anakuja hapa Dmikato, na hapa ndio sehemu sahihi kwa wajanja wote town. Sasa usikae kiboya boya hapo ulipo, basi sogea hapa Dmikato, utapata huduma zetu hapa na huduma rahisi kabisa, karibu na bure. Ngoja nimalizane kwanza na CEO pale. Kaka mkubwa, tutarudi tena kwako.
Haina noma. Umetisha.
Poa poa. Sio mengi tu, na nimekuja kugundua kitu kimoja.
Yes.
Kumbe hapa wana uwezo wa kupata kitu kikubwa zaidi, alafu kwa bei simple kabisa, bila shida yoyote.
Ndio kabisa.
Nataka nifahamu sasa kutoka kwako CEO, sababu wewe ndo mtendaji mkuu na ndo unaendesha programu nzima hapa.
Ndio. Ndio.
Unapata urahisi gani pale pindi wateja wako wanapokuja hapa, ama jinsi gani unaweza ukawashawishi wateja wakaja hapa kwako?
Kuwashawishiana, hebu njoo tena nikuelewe.
Namaanisha wateja wako na huruka tofauti kwa jinsi kaka mkubwa pale alivyonielezea, kaka la Taifa, huwa anapata changamoto kuwa mteja anaweza akatoka huko akakuta t-shirt na bei simple kabisa, lakini akaja hapa hapa, kumbe hapa anakutana na kodi namba 1 tofauti na kule aliyoiona famba.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa endapo sasa kwa kiranja yupo pale na yeye hayupo, na wewe kama CEO unawezaje kumsaidia mteja kama huyu ili apate huduma zile stahiki?
Ndio. Mara nyingi sisi huwa tunamwelekeza, sababu sio tu tunakuuzia nguo, ila ukija hapa mara nyingi huwa tunakuelekeza, sababu nguo pia huwa zinatofautiana, kuna namba 1, kuna namba 2, kuna namba 3.
Kwa hiyo kama umekuta na pampa kule, tunakuelekeza hii iko hivi hivi hivi. Yo, nafikiri kama utakuwa mwelewa utaelewa.
Yes.
Yeah.
Okay, la mwisho tumalize. Mteja labda anawezaje kuja hapa dukani kwenu, kwa maana location na vitu kama hivyo?
Location inasoma tu kwa Mbagala Kipati hapa karibu na mwendo kasi roundabout. Fika tu Kipati unashuka hapo, nafikiri tuko barabarani kabisa. Bango linaonekana limeandikwa Dmikato, hata ukimuuliza mtoto hapo anakuleta. Lakini pia kwa wale ambao wako mikoani, sisi huwa tunafanya delivery mikoa yote ya Tanzania.
Okay.
Umenielewa bwana? Kwa hiyo wale watu wa mikoani msiogope ku DM, kazi zenu huwa zinafika bila shida yoyote.
Kumbe ndio kitu ambacho kinanisikia huko mtaani wote wanaizungumzia Dmikato, Dmikato. Kumbe mna uwezo wa kumsafirishia mtu popote alipo Tanzania.
Ya, ndo shughuli yetu kubwa.
Pole sana, nikupe maua yako. Mtandao wa kijamii wanakupataje?
Si mitandao ya kijamii tunatumia D Mikato, D_Mikato_classwear.
Bwana, sina mengi ya kuzungumza maana nimechoka na yote washamaliza. Huyo mtazamaji wetu, mfuatiliaji wa TV Material TV, usikae kiboyaboya town hapo, njoo upate pamba kali kwa Dmikato. Kutana sio hapa, mtaratibu, mwelimishaji, anaweza akakuelekeza jinsi gani nguo inavaliwa na kiatu kinavaliwaje na kiatu design gani. Yaani akikuangalia tu anajua kabisa huyu mwamba anatakiwa ale kodi hizi hapa hizi, una shine town na unaenda vizuri town. Usipate shida, njoo hapa kwa Dmikato. Kipate?
Ya, Kipati hapa roundabout.
Easy kabisa. Kama unatokea Dar es Salaam basi unaweza ukashuka pale Kipati, ukija tu mkabala na mwendo kasi hapa kituo cha mwendo kasi cha Kizuiani, unaulizia tu Dmikato. Hata mtoto mdogo anaweza kukuelekeza. Lakini pia hawa jamaa ndo wanatupa nguvu wa kusababisha hilo gurudumu liweze kukufikia. Lakini pia Juma Mzenji Motors pia wanahusika zaidi kusogeza gurudumu hilo hapa liweze kukufikia. Na mimi nazungumza hapa naitwa Masanda Street Classic Emergency Material. Nimeng'ana kushaini mikato hapa. Sio poa. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hapo Material TV. Utakuwa mtu wa kwanza kupata zile taarifa zetu zote ambazo tunadukunyua huku na kukushushia hapo. Asante. Bye bye, muwe na siku.